Roho. Ni kwa namna gani tunaweza kupiga hatua ya kumsogelea Mungu? Huwa tunasikia wako watu ambao wanaongea na Mungu, anamwambia Mungu, ninataka unionyeshe hiki, anamwonyesha. Ninaomba Mungu utende hiki, anatenda. Oh, na wewe mmoja hapo kati ya hao. Hakuna njia nyingine, ni kuacha kubeba vitu na watu, kumbeba Yesu katika maisha yako ili aweze kusema nawe waziwazi, maana ni baba yako na unaamua kumkaribisha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeamua kupokea wokovu wake aliyokuletea kwa njia ya neema tu. Tunaokolewa kwa neema tu, si kwa matendo yetu mema, si kwa kazi kubwa tuliyofanya, si kwa kuwa tumetoa sadaka, si kwa kuwa tumefanya chochote, ni kwa neema tu. Na kama tunaokolewa kwa neema tu, hiyo neema ya Mungu aliyoleta kwenye maisha yetu tusiikatae. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 ule mstari wa 16, neno ambalo tunalijua sana. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari ule wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Ni upendo wa namna gani? Kuamua kutoa uhai kwa ajili ya nafsi ya mtu. Ni upendo wa ajabu sana. Na ndio maana tunasema tunaokolewa kwa neema tu ya mtu kutoa uhai wake, kubeba msalaba, kubeba kudhihakiwa, kubeba kutukanwa, kubeba kudhalilishwa, kubeba kuaibishwa, ili watu wapone. Tunaokolewa kwa neema. Hiyo neema ambayo Mungu alituletea, wapendwa, tusiiache. Na tunaweza kuendelea kudumu katika hiyo neema kwa kukubali kuishi maisha ya kumpendeza Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukubali kuishi maisha ya kumpendeza Mungu peke yake. Tusipoishi maisha ya kumpendeza Mungu, tukaishi maisha ya uwazi, maisha ya dhambi, maisha ambayo yanaleta machukizo mbele za Mungu, fidia ya Kristo ya kufa msalabani kwetu ni bure. Fidia ya Kristo ya kufa msalabani ili sisi tupone. Kama hatutaishi maisha ya kumpendeza Mungu, tukaendelea kuishi maisha ya uwazi, maisha ya dhambi, maisha yasiyofaa, maisha ambayo hayampendezi Mungu, basi fidia yake ya kufa msalabani kwa ajili yetu ni bure kwetu, maana haijatusaidia, maana hatujaona umuhimu wake, maana hatujaona neema yake kwetu, maana hatuoni kwamba ni kwa nini alitufia. Lakini tunapaswa kutambua kwamba alituletea neema ili na sisi tupitie katika hiyo neema tuweze kupona, kuishi maisha ya toba, maisha ya unyenyekevu, maisha ya kuacha dhambi, maisha ya kuogopa dhambi, maisha ya kusogelea uso wa Mungu mara kwa mara ili kuendelea kukaa katika hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuendelea kupata hiyo neema. Neema ya Mungu iokoayo wanadamu imetujia, na neema hiyo inapotujia, wapendwa, tuipokee, tusiiache ipotee, tusiiache iende peke yake. Tukumbuke kwamba wokovu ni kwa Yesu Kristo peke yake. Hakuna namna nyingine tunaweza kupata wokovu. Zaburi ile ya 146 mstari ule wa 3. Zaburi ya 146 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi. Zaburi ya 146 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi. 146 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, msiwatumainie wakuu wala binadamu awaye ambaye hakuna wokovu kwake. Msiwatumainie wakuu wala wanadamu ambao hakuna wokovu kwa mwanadamu awaye yote. Inashangaza sana mtu ambaye anamnyenyekea binadamu kupita kiasi, anaenda anatoa na makafara, anatoa na damu, anapeleka na ndege na kuku, akiamini kwamba mwanadamu anamsaidia. Wapendwa, hakuna wokovu ulioko kwa mwanadamu. Wokovu na kila kitu kinapatikana kwa Yesu Kristo Wa 4 ule mstari wa 3, Matendo ya Mitume 4:12, samahani, Matendo ya Mitume 4:12, neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 4 mstari ule wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Jina pekee ambalo tumepewa la kutuokoa katika vita, katika shida, katika mateso, katika mauti, katika utumwa wa dhambi na katika kila eneo ambalo unapata shida, unaingia katika tabu, ni jina la Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi maisha ya kufuata ufuasi wa Yesu Kristo ili tuweze kupokea yale ambayo tunaahidiwa na Mungu mwenyewe. Tuishi maisha ya mapenzi ya Mungu, tuishi maisha ya kuogopa dhambi, tuishi maisha ya kupokea wokovu kwa njia ya imani, tukiamini kwamba Yesu alipatikanika na mateso na kufa kwa ajili yetu na alituletea njia ya kufuata ili tupone. Basi tuzifuate njia hizo ili tuweze kupona. Amen. Neno